Tukakaa.
We may be seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tena Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nataka kuzungumza juu ya Mungu.
We want to discuss about God.
Na tunahitaji kila mtu atulie nyumbani mwa Mungu.
And we want everybody to stay calm in the house of God.
Amen.
Amen.
Hii ndio wakati wa Mungu.
This is the time of God.
Mambo mengine yote tulimwimbia,
Everything else we sang for him, we worshiped him,
tukamwabudu, alikuwa akinyamaza kimya,
and he was quiet,
akisikiliza sauti zetu.
listening to our voice.
Sasa na yeye ni wakati wake,
Now this is his time.
anahitaji mtu wa kumsikiliza naye pia,
He wants somebody to listen to him as well,
kwa sababu alitulia akitusikiliza
because he stayed listening to us
jinsi tuko tunamwabudu na kumwimbia na kumsifu.
as we worship him and sung for him and praised him.
Baada ya kuimba na kusifu, amejaa furaha.
After singing and praising, he's rejoiced.
Baada ya furaha, anataka kusema sasa na wewe.
After happiness, now he's about to speak to you.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana ni lazima kumtega masikio ili usikilize neno moja atakalosema nawe.
That's why it's a must to listen to him so you can hear one word that he will speak to you.
Mwalimu wetu wa kwanza alisema neno moja
Our first teacher said one word
ambalo utalizingatia moyoni mwako,
that you will hold on to in your heart,
na mimi nitalizingatia.
and I will hold on to it.
Kwa sababu gani?
Why?
Sisi ni wasafiri,
Because we are travelers.
hatuko wageni katika nchi hii,
We are only travelers in this country.
na tunataka kusafiri kwenda kwetu,
And we are about to take the travel home.
na huko tuendako neno la Mungu linasema hata kilicho kinyonge
And where we're going, the Word of God says that there is nothing filthy will enter.
hakitaingia katika nchi ile.
It will not enter in that nation, in that country.
Ule mji ni mtakatifu na unatamani watakatifu, na kusudi uwe mtakatifu ni kujua kusamehe mtu, ni kujua kujiacha wazi, unaacha roho yako Yesu aitawale, Yesu aigeuze, aifanye utakatifu, kwa sababu naye ni mtakatifu, na wamalaika mbinguni wanamwabudu wakisema mtakatifu.
That's a holy city. And its needs of saints. And for you to be a saint is to know how to forgive. Is to know to let yourself open. To let your soul to be led by Christ. When Jesus changes it to be the Holy One, because he is the Holy One. And the angels in heaven, they worship him saying, the Holy One.
Semeni amene,
Say amen.
Amen.
semeni amene.
Say amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Tunabaki na muda mfupi
We remain with few time,
na tutazungumza neno moja.
and we will discuss about one word.
Siku hizi tunatamani kuzungumzia juu ya agano,
These days we want to talk about a covenant,
kwa sababu wewe na mimi tunaishi katika agano,
because you and I live under a covenant.
tu watu wa agano.
We're a people of a covenant.
Na sasa kama sisi tu watu wa agano, lazima tujue agano letu.
Now, if we're a people of a covenant, now we need to know what our covenant is.
Na umefanya agano na nani?
And who have you made a covenant with?
Kama mtu akikuuliza wewe ni nani, useme mimi ni mwana wa agano, kwa sababu niko katika agano la baba yangu.
If somebody asks you, who are you? Say, I am a child of a covenant, because I'm under my father's covenant.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jana tulisema juu ya agano.
Yesterday we spoke about covenant.
Watu tulikuwa nao kwenye maombi, tulizungumza juu ya agano.
The people were with here at the prayers, we spoke about the covenant.
Tukasema mtu wa agano anaendaga kokote aliko na agano linaenda pamoja naye, na huko kwenye anaenda agano linapasuaka njia, linampa nafasi ya kwanza, kwa sababu kila aliyekuwa ndani ya agano la Mungu hakuna siku atadharaulika, hakuna siku atasahaulikana, hakuna siku atakuwaka wa chini.
We said the person of a covenant, they go wherever they are, and the covenant follows them. And wherever they go, the covenant makes a way. It gives them the first place. Because whoever is under the covenant of God, there's no day they will be minimized. There's no time they will be minimized. There's no day they will be down.
Agano litakupandisha siku kwa siku.
The covenant will raise them up every day.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunazungumzia kuhusu agano.
That's why we talk about the covenant.
Na kama wewe sio wa agano la Mungu,
And if you're not of the covenant of God, you can never understand us.
hauwezi kutuelewa. Hautatuelewa.
You cannot understand us.
Utasema njoo vitu gani mara hiyo wanatuletea?
You say, what kind of things are they preaching today?
Kwa sababu wewe sio wa ile.
Because you are not of that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwana wa agano, yeye bakigusa anasema hapa njoo kwetu.
But the child of a covenant, when they touch it, they say, yes, this is home.
Acha sasa nikae nisikilize baba anataka kusema nini.
Now let me sit calm and listen to what my father's about to say.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa leo tutasoma maneno,
Today we're going to read the word.
ni maneno marefu,
They're long words,
lakini tutasoma kwa machache sana,
but we'll read it very briefly,
au tutazungumza kwa machache sana.
or we will discuss in briefly.
Amen.
Amen.
Niliona nikianzia kwenye niliyeishia siku ya Mungu,
So that if I start where I ended last Sunday,
tena tutaenda tena mbali sana.
we will go very far again.
Nikakata tukadogo,
So I cut just a little bit.
nikajikuta tutalikuta agano la leo katika kitabu cha Waebrania.
We'll find the covenant of today in the book of Hebrews.
Kitabu cha Waebrania kwa sura yake ya 10.
The book of Hebrews chapter 10.
Waebrania 10.
Hebrews the 10th chapter.
Kama huzoe Biblia sana,
If you're not very used to the Bible,
Waebrania iko katika kitabu cha Agano Jipya.
The Hebrews is in the New Testament.
Usiende mwa Agano la Kale.
Don't go in the Old Testament.
Utafutie mwa Agano Jipya
Look in the New Testament
kwa vitabu pale pale vya mwisho.
and look in the almost last books.
Amen.
Amen.
Haya, nilitaka nikuongoze kusudi usimalize Biblia yote huko naitafuta.
I wanted to lead you so you don't go through the whole Bible looking for the book of Hebrews.
Kwenye vitabu vya mwisho,
Near the end of the books
hapo ndio utakutana maandiko tutazungumzia.
is where you will find the words that we're going to discuss.
Ukifika kwenye kitabu cha Filemoni kinaandikwa,
When you find the book of Philemon,
maana yako utakuwa umekaribia kufika kwenye kitabu tutasoma kwenye kiko.
it means you'll be close to where we're going to read.
Na unatafuta sasa sura yake ya 10.
Now you look for the 10th chapter,
Na tutaanza kusoma pia kwa mstari wake wa 10.
and we will also read the 10th verse of that chapter.
Tutasoma kwa mstari wa 10.
We'll read the 10th verse of that chapter, and we'll go down a little.
Tutashuka pole pole. Tukikuwa na muda tutafika kwa mstari wa 17.
And if we have time, we'll get to 17, to the 17th verse.
Na kama havituruhusu tutaachia kwenye Mungu anataka.
And we will end wherever God will let us.
Waebrania 10 mstari wa 10.
Hebrews chapter 10, verse 10.
Tunakaribisha mtumishi mmoja kuweza kutusomea haya maneno yote
We welcome the man of God to read for us all these words
ambayo Mungu ametupa siku ya leo.
that God has given us today.
Some katika jina la Yesu.
Amen.
Waebrania sura 10 mstari wa 10 nasema hivi. Katika mapenzi hayo mumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Katika mapenzi hayo
Through that will,
tumetolewa,
we've been given,
tumepata mapenzi kwa ajili ya kutolewa mwili mmoja tu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
we've been given the will, the offering of one body of our Lord Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haya yote tunazungumzia
Everything we discuss
na haya yote ulisha kusikia imefungwa na kitu kimoja ambacho Kristo alichokifanya kwa miaka yote aliyotembea katika ulimwengu.
and everything you have heard is all covered under one thing, which Christ did in all the years he walked on earth.
Alifunga kitu kimoja, akatoa mwili wake.
He covered one thing. He gave his flesh.
Alipoutoa pale msalabani, akafunga agano na wewe.
When he gave it on the cross, and he made a covenant with you.
Amen.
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 Alipotoa mwili
When he offered his body on the tree,
juu ya mti, akabambwa juu ya mti,
and he went on the pole,
akafanya agano na mwanadamu.
and he made a covenant with the human.
Kumbuka, alipokuwa juu ya mti kulikuwa wana wa vijana wawili.
Remember, when he was on that pole, there were other two men.
Ambao walikuwa hawajaingia katika agano.
That they were not under the covenant yet.
Mmoja akasema, unasema wewe ni nani?
One of them said, that you say you are who?
Unasema wewe ni mwana wa Mungu.
You say you are the Son of God.
Kama uko mwana wa Mungu, toka pale.
If you truly are the Son of God, get yourself out of that.
Mwingine akasema, unasemaje?
And the other one said, what?
Huyo tuko naye hatufanani naye.
The one we're with, we're not like him.
Huyu ni mwana wa agano.
He is the son of the covenant.
Kama yupo hapa, anakuja kutimiza agano lake kwetu.
If he is here, he is here to fulfill his covenant to us.
Baba, usinisahau.
That's why you should not forget.
Akamwambia, leo tumefunga agano mimi na wewe, tutakuwa na wewe peponi.
He said, today, I have made a covenant with you. You will be with me in heaven.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Kama unataka kufunga agano na Kristo,
If you want to make a covenant with Christ, know who he is first.
jua kwanza yeye ni nani. Usimjue kwa kumsema, lakini jua kwamba yeye ni nani.
Don't know him by just speaking, but know who he truly is.
Hawa wawili walisikia habari zake, lakini huyu alikuwa akisikia Yesu, hakujua Yesu ni nani.
These two, they heard about him. But this one, he heard about Jesus, but didn't know who Jesus was.
Lakini huyu mwingine alimusikia na akajua yeye ni nani, akajikuta wako pamoja.
But this other one, he heard about him, and he knew who he was, and he found himself with him.
Akamwambia, mpendwa, ijapokuwa tuko naye lakini hatufanani naye.
He said, beloved, even though we're with him, but we're not like him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu yeye ni mtakatifu, lakini sisi ni wenye dhambi.
Praise the Lord. Because he is a holy one, but we are sinners.
Yes.
Kwa sababu ya hayo,
Oh.
Because of that, Father, when you get to your kingdom in heaven, please do not forget me.
Baba, utakapofika kwenye ufalme mbinguni, usinisahau.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema, aseme katika ile mapendo, kitu kilichoikamilisha alipotoa mwili wake, mwili wa Yesu Kristo alipoutoa akafunga agano na wewe na mimi, akatubadilisha majina, akatupa jina kubwa, jina la
That is why the scripture says that in that will, what called them together, when he offered his body, the body of Jesus Christ, when he offered it, and he closed the covenant for you and I, and he changed us our names, and he gave us a great name
Hallelujah.
watakatifu,
called the name of saints.
Yes. Amen.
ambalo Biblia inasema, asema tutakapofika mbingu, wamalaika watauliza, hawa ni wanani?
That the Bible says that when we arrive in heaven, the angels will ask, who are these?
Hawa ni wanani wenye Mungu anapa heshima kama hii?
Who are these people? That God gives such a respect.
Yesu naye atawajibu, hawa ndio walifunga agano na mimi, wameshinda ziki za dunia na sasa wamekamilishwa kuitwa watakatifu pamoja na watakatifu walio hai.
And Jesus will answer them. Oh, these are the ones who made a covenant with me. They are victorious against the world. And now they've been confirmed to become the holy ones with the holy ones.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana tunazungumza kuhusu agano.
That's why we talk about the covenant.
Ujue agano lako limetoka wapi.
Know where your covenant came from.
Ujue Mungu alifunga agano na wewe siku gani.
Know when God made a covenant with you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Kama uko mtu wa Mungu, kama uko Mkristo, usikamate Yesu kama vile kawaida.
If you are a person of God, if you are a Christian, don't take Jesus as just usual.
Usimuimbe kama vile uko naimba siloga ya ile yetu tulikuwa tunaimba zamani.
Don't sing about him as just a slogan that we used to sing.
Tulimimbia mtu sloga yake,
We sang somebody a slogan of his, and when he got lost,
na alipopotea na sloga yake ikapotea.
and his slogan disappeared as well.
Lakini Yesu yeye hatapotea na wala hatapoteaka, na yeye ataishi milele.
But Jesus, he will never be lost, and he will never disappear, and he will live forever.
Unapoimba uimbie yule unajua kwamba yeye hatapotea, yeye ni wa mtu wa umilele.
When you sing, sing the one you know that he will never get lost. He is forever.
Amen.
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 Soma mpendwa.
Read, brother.
11 anasema, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa zabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Kila kuhani
And every priest in ancient times,
zamani, kila kuhani alikuwa anasimama kila siku kutoa zabihu za watu Walikuwa wakileta dhabihu nyumbani mwa Mungu, dhabihu, sadaka ya dhambi.
every priest used to stand daily giving offerings Of the people. They used to bring their offerings in the house of God. The offering of sin.
Kuhani anabeba kumadhabahu, anaweka pale, anachoma.
And the priest will take it to the altar. And they'll put it on the altar. And they'll burn it.
Lakini Biblia inasema hii sadaka ambayo makuhani walikuwa wakitoa kila siku,
But the Bible says this offering that the priest used to offer daily, the scribe says,
mwandishi anasema mzuri, haikukuwa ya kuondoa dhambi.
it would not remove sin.
Kazi yayo ilikuwa inafunika dhambi.
Its work, it would cover sin.
Amen.
Macho ya Mungu haitaona tena dhambi.
The eyes of God will no longer see the sin.
Inafunikwa na ile damu ya ile kondoo au ile damu ya ile ng'ombe walichinja au damu ya ile njiwe walichinja.
It was covered by the blood of that lamb, or of that cow they slaughtered, or of the pigeon that they slaughtered.
Ile damu inafunika, lakini haiondoe.
That blood would cover, but it would not remove the
Amen. Amen.
Ndio maana Biblia inatuambia watakatifu wakati walipokufa, walipokuwa wakifa, wanashuka kuzimu.
sin. That's why the Bible says that the saints, when they died, they will go to hell.
Wakifika kuzimu, shetani anawaikalia
And when they arrive in hell, Satan will sit on them
kwa sababu wamemkuta kwake.
because they found him at his place.
Juu damu ya ng'ombe haina tena uwezo, damu ya kondoo haina tena uwezo, ile damu makuhani walitoa kila siku haina tena uwezo.
Because the blood has no work anymore. The blood of the sacrifice had no work anymore. The blood they gave daily had no power anymore.
Amen.
Biblia inasema wakati damu ya mwana kondoo ambaye ni Kristo, wakati ilipomwagika, iliposhuka kwenye udongo, kuzimu ikatetemeka,
The Bible says, but when the blood of the Lamb, who is Christ, when it was spilled, when it went down to the soil, hell shook.
Yes.
waliofungwa wakafunguliwa,
Those who were tied were
Hallelujah.
wale alikuwa anaikalia wakawekwa huru.
released. Those he sat on were set free.
Hallelujah.
Wakati Yesu aliposhuka akakutana shetani kwa anatetemeka, akamuuliza nina nini na wewe mwana wa Mungu?
When Jesus went down there, or he found the devil was shaking. He said, what do I have with you, Son of God?
Akamwambia achililia, acha watakatifu sasa watoke.
He said, set free. Let loose the saints to go.
Watakatifu wakatoka kuzimu, wakafufuliwa kwanza.
And the saints left hell. And they resurrected.
Yesu angali kwenye vita kuzimu, watakatifu wako wanapanda.
When Jesus was still in hell, all the saints rose up.
Yesu angali anapigana na shetani, watakatifu wanapanda.
Oh, Jesus was still fighting. And the saints got out of hell.
Yesu angali anamfunga, watakatifu wako wanapanda.
When Jesus was still tying him up, the saints rose up.
Wakajikuta wote wametoka kwa sababu damu ya uhai, damu ya uwezo, damu yenye nguvu, damu inayosamehe dhambi, damu isiyo ya kufunika imetokea.
And they found themselves all alive. Because the life, the blood of power, the blood that forgives sin, the blood that doesn't cover was given, and they were forgiven.
Wote wakasamehewa, wote wakatakaswa, wakatoka kuzimu, wakamkuta Bwana Yesu hewani.
They were all sanctified, and they left hell, and they found Jesus Christ.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Usicheze na agano ya Kristo.
Play not with the covenant of Christ.
Makuhani walitoa sadaka kila siku,
Priests gave their offerings daily, but it did not remove sin.
lakini hazikuondoa dhambi, zilifunika dhambi, zilikuwa zikifunika tu.
It just covered sin. It only covered sin
Na sasa wakati anakufa, damu ya ng'ombe inamaliza nguvu zake.
when he died. And the blood of the cow would end there.
Akifika huko chini wanamfanya kiti cha kuikalia.
When they arrived there, they will make him a seat.
Yesu akasema sitaishia duniani, lazima nikomboe na wale wenye wameikaliwa kule juu.
Jesus said, I will not end in the world. I have to save those as well.
Hallelujah.
Yesu akateremka
Amen. And Jesus
Jesus.
kusudi awakomboe nao ili wapate kumlaki Bwana.
went down there so he can redeem them as well, so they can also meet with him
Haleluya,
Amen.
in the skies.
haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana tunazungumza juu yake, juu ya agano lake.
That's why we discuss about him, about his covenant.
Damu yake sio ya mchezo, damu yake sio ya kawaida, damu yake sio damu ya ng'ombe, damu yake sio damu ya njiwa, damu yake sio damu ya kondoo, lakini ni damu ya mwana wa Mungu aliye hai.
His blood is not a joke. His blood is not just usual. His blood is not of the cow. His blood is not of a pigeon. His blood is not of a sheep, but it is of the God who is alive.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Soma mpendwa, nisimalize ile wakati ya watu mara hiyo.
Read, brother, so I don't take a lot of time.
12 nasema hivi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini huyu
But this man,
alipotolewa mara moja.
when he was given once, amen.
Haleluya. Tumpigie kwanza huyu makofi.
Let's clap for this one.
Yes.
Lakini huyu alipotolewa mara moja.
But this one, when he was offered once,
Yesu we. Mwalimu rudi. Soma lile neno.
repeat that one, please.
Inasema hivi. Lakini huyu Alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Wa Mungu.
Amen.
Amen.
Alipotolewa juu ya nini?
After he was sacrificed for what?
Hawakusikia kumbe.
They did not hear what I said.
Alipotolewa mara moja kwa ajili ya dhambi,
When he offered his sacrifice for sin,
alitolewa kwa ajili ya dhambi.
he was sacrificed for sin.
Ndio maana niko nakwambia kwamba ile agano ya damu yake, kazi yayo ilikuja kuondoa dhambi.
That's why I'm telling you that that covenant of his blood, his work to remove sin.
Alipotolewa kwa ajili ya dhambi mara moja, akaketi kwa mkono wa kuume wa Mungu.
When he was sacrificed for sin one time, he sat at the right hand of God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kondoo baliiteketeza ikalungula,
The sheep was burnt and it burnt.
ikawa majivu.
It burnt to ashes.
Ng'ombe baliiteketeza ya dume ikawa majivu.
And the bull was also sacrificed to one ashes.
Lakini yeye alipokufa, alipotolewa kuwa dhabihu takatifu ya dhambi, ya kuondoa dhambi, hakugeuka majivu, lakini alikufa akazikwa.
But him, when he died, when he was offered to be a sacrifice, a holy sacrifice to remove sin, he did not become ashes, but he died and he was buried.
Baada ya siku tatu akafufuka.
After 3 days, he rose again.
Baada ya kufufuka akaketi kwa mkono wa kuume wa Mungu, kwa sababu yeye sio
After rising again, he sits at the right hand of God.
Oh, the glory to
kawaida, yeye
Because he's not
Jesus.
sio ng'ombe, yeye sio kondoo, yeye siye njiwa, yeye ni damu ya uhai iletapo uhai ndani ya mwanadamu.
a usual sacrifice. He's not a cow. He's not a sheep. He's not a pigeon. He is the living blood. When he brings life to human.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Alitolewa kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya dhambi zetu.
He was offered for your sins, for my sins, for our sins.
Kusudi lake tuishi umilele.
His purpose, so we can live eternally.
Haleluya.
Amen.
Ngoja mwalimu atapafika.
Let the reader will get there.
Mwalimu nawazo utapafika pale. Soma tena pale kidogo chini.
13 nasema, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe chini, kuwa chini ya miguu yake. Amen.
Tangu hapo
Since then,
kama anakaa kwenye mkono wa kuume, anangoja maadui, maadui zake
when he's sitting at the right hand, he's waiting. The enemies, his enemies,
wote wawekwe wapi?
to be put where?
Chini ya miguu yake, chini ya nyayo za miguu yake.
Under his footstool. Under his footstool.
Ndio maana nilikwambia hivi, kama Yesu yupo ndani yako, hakuna adui juu yako.
That's why I tell you that Jesus, if he is in you, there's no enemy above you.
Maadui wako wote wako chini ya miguu yako.
All the enemies are under your feet.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama Yesu yupo ndani ya roho yako, hauna adui, na usiogope adui.
If Jesus is there in your soul, you have no enemy. And fear no enemy.
Yesu anakaa kwa mkono wa kuume wa Baba akingojea maadui zetu wawe chini ya miguu yetu, ili atakapokuja tumlaki Bwana hewani.
Jesus sits at the right hand of the Father, waiting all of his enemies to be under our footstool. So when he comes, we can meet him in heaven.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amekaa,
He sits.
Amen.
halali tena.
He's no longer sleeping.
Biblia yangu inasema hasinzii.
My Bible says he doesn't sleep.
Kazi yake ni kutuombea usiku na mchana, tena maombi ya kuugua, maombi ya machuti, ya machozi.
He prays for us day and night. He intercedes. He intercedes on our behalf.
Yesu anaomba maombi ya machozi.
He intercedes crying.
Ndio maana ungali unapiga vita na kushinda,
That's why you still fight and win.
kwa sababu alipokwenda akaambia wanafunzi, aseme kama bameneweza nifanya hivi, mimi muti mubichi, sasa nyinyi yenye kukauka vitakuwaje?
Because when he went, he told the disciples that if they can do this against me, I, the fresh tree, what about you, the dry trees?
Ili neno Yesu akapanda nalo, akasema miti ya kukauka nikiacha bataiteketeza, kumbe nitaishikililia.
He went with this word. He said, the dry trees, if I leave them, they will burn. I will hold on to them.
Ndio maana anabaki kwenye magoti akikuombea, akiniombea, kwa sababu
That's why he stands on his knees praying for you, praying for me.
Hallelujah.
anajua ya kwamba
Because he
Yes.
pasipo maombi yake wewe na mimi hatutaweza kushinda.
knows that without his prayers, you and I, we cannot overcome.
Amen. Amen.
Usiogope adui, hata mtu akuchukie je,
Fear no enemy. Even if anybody hates you in any way, just give them food.
mupe ugali. Haleluya.
Amen.
Mpe maji anywe.
Give them a drink.
Sogee bugali akule, kwa sababu ile maji na ile ugali, Biblia inasema nini?
Just cook for them a nice meal and feed them. Because that food and the water, the Bible says what?
Inakamata makaa yale yenye ulipigisha ile ugali inakuwa juu ya kichwa chake.
It takes hot coal. The hot coal that you use is upon their head.
Yeye iko anakula na makaa ilishakuwa juu ya kichwa chake, inamngojea imteketeze siku moja, kwa sababu alijigeuza kuwa adui wa mtakatifu.
They're eating, but hot coal is on their head. Is waiting to burn them because they made themselves an enemy to a saint.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua kushindwa kwa Wakristo,
You know, the failure of Christians, the failure of Christians, I don't want them to oppress me.
kushindwa kwa Wakristo, basi nionee. Swahili ya Mkristo, basi nionee.
I don't want them to oppress me.
Walikwambia juu niko Mkristo ndio utanionea.
Oh, you think you can minimize me, eh?
Ulishashindwa,
Or you failed.
ulishindwa zamani.
You failed a while ago.
Ile jina ulivute,
Erase that name.
wewe si Mkristo,
You're not a Christian.
kwa sababu Mkristo ni mnyenyekevu tena mpole wa moyo, amfanane Kristo.
Because a Christian is humble, very meek of heart, resembling Christ.
Kitabu ya Isaya inasema aseme walipomkata manyoya akajinyenyekeza, akatulia, wala hakusema neno lolote, akawa kama vile kondoo yenye kupelekwa machinjoni, hakusema na neno lolote na mtu.
The book of Isaiah says that when they pulled his fur, he was humble. He was humble. And he said no word. And he was like a sheep taken to the slaughterhouse. He said no word at all to anybody.
Ndio maana kama unabeba jina lake,
That's why if you carry his name, oh,
ukisema basi nionee,
if you say, I don't want to be minimized,
umelivua jina,
you have taken off that name.
umevua jina la Kristo.
You have removed the name of Christ.
Mkristo ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
A Christian is humble and meek of heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kuwa Mkristo uwe mpole na mnyenyekevu tena wa moyo, mwenye kujaa upendo na furaha ndani yako na rehema.
If you want to be a Christian, be humble and meek of heart, filled with love and joy within you and mercy,
Amen.
Ukisamehe aliyekukosea, ukimhurumia, ukiwa rafiki yake na kumsaidia, ili Mungu akujulishe wewe ni nani.
forgiving whoever wronged you, having mercy upon them, befriending them and helping them so that God will let you know who you are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ukitaka kujipigania,
If you want to defend yourself, God will leave you.
Mungu atakuacha. Ukimwambia Mungu nipiganie, acha watu wakuonee.
Or if you say, God, defend me, let people oppress you.
Siku Mungu atasema hamutamuonea, watu yote watakuinamia wanakuheshimu.
When God says it's enough, everybody will bow down to you.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Kama mimi naweza kushuhudia, watoto wangu ni mashahidi.
If I can testify to you, my children are witnesses.
Nilikuwa na jirani yangu pale Goma, mimi nilikuwa naitwa Eliza,
I had my neighbor in Goma. Her name was Eliza.
akajigeuza adui yangu wakati sina hatia naye, lakini akavaa uadui.
And she made herself my enemy. I had no trouble with her. But randomly she put on the enmity.
Nilipotoka kanisani asubuhi, nikakutana alienda muchoo yake akazola mavi yote akaweka kumulango yangu,
When I came from church in the morning, I found she went in her toilet and took out all the feces and put it in front of my doorstep.
anamwangia kumulango yangu mavi yote iko pale, kisha iko mkiwanja iko ananichamba matusi yote, kwa ananitaja mchawi, mulozi, munini na munini na munini na munini na munini yote.
She put all in front of my doorstep. And she's in her courtyard just quarreling and calling me and casting me out and calling me all the names and all the names in the book.
Na mie nikamupita pole pole, nikaingia nyumbani, kaambia madami tukae, sio yeye anayesema, shetani amemtumia.
And I passed by her slowly. I got into my house. I said, my wife, let's sit down. It's not her speaking. The devil is using her.
Akatukana akamaliza.
She cussed out all she could.
Alipochoka mzuri, karibuni saa 2 za kutukana,
When she was really tired, almost 2 hours of just cussing me out, she went to her house.
akaenda kwake. Nami nikatoka nikatosha mavi yote, nikaimwanga muwacho, nikapakoropa, nikapaombea, tukaendelea na maisha.
And I took out and cleaned up all the feces and put it in my toilet. And I cleaned up and I prayed for the place. And we continue with our life.
Alipoona hakuna kitu kilichotokea, siku ingine tena anakuja tena, anazola mavi tena, anaweka pale tena, ananichamba mpaka Tena niko natoka kanisani nakutana tena alert.
When she saw nothing happen, another day she came. And she took all the feces and did the same thing. And she cussed Me out. And I'm coming from church and I found alert everywhere.
Watu wanamwambia ulishamwonea pastor.
Everybody said, now that's too much.
Sasa leo tunataka kukuonyesha.
Now we're about to show you.
Nikatoka nje nikamwambia hapana, msimguse.
And I came out and told the people, no, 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 do not touch her.
Mumwache.
Leave her alone.
Msimupige.
Do not beat her.
Mumwache.
Leave her alone.
Amalize kusema aende nyumbani apumzike.
Let her finish speaking so she can go home and rest.
Bakanikubali, bakanisikia, bakamwacha.
And they allowed me. They left her alone.
Akanitukana, alipomaliza akaenda.
She cussed me out. When she finished, she left.
Na mimi nikatoka nikatosha ile mavi tena nikarudisha mocho.
And I got out and cleaned again.
Nikakilini, nikaomba, nikaendelea.
Cleaned and prayed and continued my life.
Kama unabeba jina la Kristo, jikaza kuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo, kusudi Mungu akupiganie.
If you carry the name of Christ, try to be humble and meek of heart, so that God can defend you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilipokuwa karibuni wiki mbili inapita,
When it was like 2 weeks had passed,
akajikuta anapooza kukitanda.
she found herself paralyzed on the bed.
Kisa alilala akapooza.
As she went on the bed, she was paralyzed.
Hawezi tena kutikisa mkono.
She could no longer shake her hand.
Hawezi tena kuamsha na kichwa.
She cannot even lift her head.
Hawezi.
She cannot.
Akaita mdogo yake.
And she called her younger sibling.
Wendo nitie pasera kuya niombe.
Said, please call the pastor for me to pray for me.
Banaenda ita ule mlozi njoo akuya ombi.
They came to call the witch, which is me, to come and pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipotaka kuchukua Biblia yangu na parapluie juu mvua iko inanyesha.
When I was about to take my Bible and umbrella because it was raining,
Mwangu mlikuwa wasoda.
in my house there were some soldiers.
Bakasema hapana pastor.
They said, no, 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 Pastor.
Na sie tuko watoto yako lakini utuheshimie.
We are your children, but please respect us too.
Hawezi enda ombea ule mtu.
You cannot pray for her.
Mwenye alikuchamba ile matusi.
The one who cast you out that much.
Mara hiyo tusamehe hautaenda.
Please, this time just forgive us, but you're not going.
Na mimi nikawaambia nisipoenda damu yake itakuwa juu ya kichwa changu.
I said, if I don't go, her blood will be upon my head.
Lazima nimwombee.
I have to pray for her.
Nikaenda nikamwombea.
I went and prayed for her.
Asubuhi akalamuka ni mzima.
In the morning, she woke up good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima jina tulilo nalo ni jina ambaye anakaa kwenye mkono wa kuume wa Baba
It's a must. The name that we carry, it is a name He sits by the right hand of the Father, waiting for all of his enemies to be under his footstool.
akingojea maadui wake wote wawe chini ya miguu yake. Haleluya!
Amen.
Ndio maana ni lazima wewe na mimi tuwe wanyenyekevu wa moyo, tusiwe watu wa kulipisha kisasi.
That's why it's a must for you and I to be humble and meek of heart. We should not pay vengeance, for the vengeance belongs to God.
Kisasi ni cha Mungu aliye hai. Siku moja anatokea usiku,
Day at night,
Pastor, unisamehe, nilikukosea siku za mingi, nihurumie sana basi, yale yote yale yote.
he said, Pastor, forgive me. Oh, I did wrong to you many days. Please forgive me. Everything, everything.
Kamwambia dada, simama,
I said, my sister, stand up.
nilikusameheaga ile siku.
I forgave you the very same day.
Hapana leo, ile siku ndio ni siku nilikusamehea.
Not today. The very same day I forgave you.
Amen.
Amen.
Nikamwombea, akaenda nyumbani.
I prayed for her. And she left and went home.
Kumbe alikuwa na mjamzito.
And she was pregnant.
Mungu akaniambia nalipisha kisasi mimi.
And God told me, I'm about to pay vengeance.
Wewe umesamehe, mimi ndalipisha kisasi.
You have forgiven, but I will pay vengeance.
Nikamwambia Mungu hapana, umsamehe.
And I said, God, please forgive.
Mungu akaniambia ndamulipisha kisasi juu alinitukana.
And God said, I'll pay vengeance because she cast me out. She cast me out, and I'm about to pay vengeance.
Alinitukana na mimi ndamulipisha kisasi. Ile muda
That time,
kila mwanamke mwenye anaenda kuzaa usiku na mchana anapaswa pita kwangu nimwombee.
every woman going to give birth will come to me to pray for them.
Na yeye ni jirani yangu.
And she was my neighbor.
Lakini hakukumbuka kuja kwangu nimwombee.
But she did not remember to come to me so I can pray for her.
Akaenda hospitalini yeye peke.
But she went to the hospital by herself.
Nilipotoka kumaombi ya mchana,
After I left the prayers,
bakaniambia Eliza yuko hospitali na anasikia vibaya sana.
and they told me she's in the hospital and she's very bad.
Nikasema haviwezekani.
I said, it's impossible.
Mimi naenda kumwombea.
I'm going to pray for her.
Sihitaji Eliza nimpoteze.
I don't want to lose Eliza.
Nishafika munjia niko naenda, Mungu akamkata kichwa.
When I was on the way going, God killed her.
Bakaniambia Eliza amekata roho.
They told me she has passed away.
Nikaikala chini pale kwa barabara.
I sat down on the road.
Kasema kwa nini Eliza amekufa Mungu?
Said, why did Eliza have to die, Lord?
Acha Mungu akupiganie.
Let God defend you.
Ukijipigania utajiaibisha wewe peke.
If you defend yourself, you will shame yourself.
Kisha unaaibisha na Mungu unayemwabudu.
And you will shame the God you worship.
Lakini ukimwacha Mungu akamate maadui zako,
But if you let God take your enemies, you will get good glory.
wewe utapata sifa njema na Mungu wako atapata sifa njema na jina la Mungu litatukuzwa.
And our God will be glorified. And the name of God will be glorified.
Haleluya.
Amen.
Amen.
14 pasa soma.
14, Papa, let's go.
14 nasema, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Nasemaje? Kwa toleo moja
Amen.
By one offering,
amekamilisha watu wake.
he has perfected his people.
Kwa nini? Kwa umilele.
By what? Forever.
Piga Yesu makofi.
Clap for Jesus Christ.
Kwa toleo moja
By one offering, one offering,
Yes.
wa ndugu zetu,
Amen.
our brethren,
ng'ombe ziliwaisha, kondoo ziliisha, njiwa ziliisha, nyama zilikatolewa.
the cows were finished, the sheep were finished, the pigeons were finished, all the animals were offered.
Kila siku ya kutenda dhambi banapaswa kutoa ng'ombe, lakini kwa toleo moja la kondoo moja ambaye linaitwa Kristo mwana wa Mungu,
Every day of sinning, they had to offer a cow. By one offering of one lamb, which is called Christ the
Hallelujah.
kwa lile kondoo,
Son of God, and that
Yes.
kwa ile toleo ametuwekea umilele wa
lamb what was given, he has perfected us
Amen.
milele wa miaka yetu
forever of
Yeah.
yote.
eternal.
Yes.
Unataka Yesu akufanyie nini tena?
What do you want Jesus to do for you?
Anakuchungia umilele.
He guards the eternity for you.
Hiyo ndiyo sababu anakesha juu yako.
That is why he watches over you.
Hiyo ndiyo sababu maadui zako anapaswa kuwaweka chini, wasije wakakukosesha umilele wewe, usije ukakosa umilele juu ya maadui zako.
That is why your enemies he has to put under your feet, so they do not stop you from your eternity. So you don't lose your eternity because of your enemies.
Lazima sasa yeye awashushe bawe chini ya miguu yako, wao wakanyange siku zote, na uko naendelea mbele, uko nasonga kwenda wapi?
So he has to put them down under your footstool so you can step on them, and heading over, going where?
Kwenda mbinguni.
To heaven.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa toleo moja.
By one offering.
Hapana, tumtoe Yesu tena kesho, tumtoe tena kesho, tumtoe tena kesho, tena kumsalaba kesho.
Not to give Jesus again tomorrow. Oh, tomorrow. And then tomorrow. And then on the cross again.
Alibambwa siku moja, akatuachia neno la mwisho, Baba uwasamehe, dhambi zikasamehewa.
He was put on the cross once. He gave us the last word. The Father forgive them. And all sins were forgiven.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakati dhambi zilisamehewa, akaweka umilele.
And when sins were forgiven, he put eternity.
Sasa wewe na mimi tunapaswa kuchunga umilele, kuchunga agano lake, kuchungana na ile damu iliyokutakasa, iliyokusafisha, iliyoondoa dhambi zako.
And you and I, we have to guard the eternity, to hold on to his covenant, to hold on to the blood that was sanctified, that sanctified you, that removed your sins.
Unaipa kibali, unaishika, unatembea katika agano, unalitunza vizuri katika roho yako, ili shetani asije akaliibe.
You give it permission, you hold on to it, you walk into the covenant, you hold on to that covenant in your soul, so that the devil does not steal it from you.
Amen.
Kwa sababu kitabu ya Ufunuo inasema hivi.
Because the book of Revelation says,
Inasemaje mapendo?
what does it say?
Aseme mu hapana pale basi. Anasema hivi,
It says,
kesheni,
the watch, be watchful,
kwa sababu
because
kuna salio
there is a remnant,
kadogo kenye kanabakia muwe,
a small remnant
kenye nako karibu kufanya nini? Kukufa.
that needs to die,
Adui anataka nako kakufe, kisha potee milele.
and the enemy wants that remnant to die for you to disappear eternally.
Sasa anakuambia kesheni na kuomba na kuchunga ili upate dawa, ili kanye kanasalia kasimame tena kaweze kupona, ili usije ukakose umilele.
He said, be watchful and pray and guard so you can get solution, so that small remnant can rise again and save you again, so you do not lose the eternity.
Amen. Amen.
Kadogo ndio angalia anakuchungia yako.
He still guards a little remnant for you.
Ndio maana ungali unakuya kanisani kungali kadogo kenye kangali kanasalia kenye nako kako karibu kukufa.
That is why you still come to church. That tiny bit still there. That is also about to die.
Ndio maana dawa ya kale kenye kanabakia ni damu ya Kristo.
That is why the medicine for that, it is the blood of Jesus.
Unapoishika agano ya damu ya Yesu, inatunza
When you hold on to that covenant of the blood of Jesus, it will It will treat your soul.
Roho yako, inatunza nafsi yako, inatunza ulimi wako, inatunza mguu wako endao nyumbani mwa Mungu, inatunza kinywa chako kinapomsifu Mungu.
It will treat your soul. It will treat your tongue. It will treat your foot as you go. It will treat your mouth as you praise God.
Maisha yako inageuka. Damu ya Yesu inakunyorosha tena, damu ya Yesu inakuweka huru tena,
And you will change. And the blood of Jesus will set you straight. It will set
Hallelujah.
damu ya Yesu inakusafisha tena,
you free. And the blood of
Yes.
tena inakata njia.
Jesus will sanctify you. And you go in the right way.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jana niliambia watu yenye tulikuwa nabo,
Yesterday I told those we were with and the Israelites,
wana wa Israeli wakati walikutana na jaribu,
when they met with a problem,
wakawaza Yesu Mungu hakuwaki tena.
they thought God is no longer there.
Nikawaambia wapendwa, wakati unakutana na jaribu, jua kama njia yako inafunguka.
I said, beloved, when you find a temptation or a trial, know that your way just opened.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unakutana na jaribu, ujiandae kama njia yako imefunguka.
When you find a problem, prepare yourself for your way is about to open.
Wakati walijikuta katikati ya jaribu,
When they found themselves being tried, here there's a mountain, and here mountains, and here is a sea, and the enemies in the back.
huku kunakuwa milima na huku kunakuwa milima na huku kunakuwa bahari na huku kunakuwa maadui. Wakajikuta wako katikati.
They found themselves in the middle and say, Moses, what should we do?
Wakasema, Musa, tufanyeje? Tufanye nini?
What should we do?
Mungu akawaambia, uwaambie wale watu wasiogope.
And God said, tell those people, fear not.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jaribu lisikuogopeshe.
Let no temptation make you fear.
Jaribu likikuja, ukiona linapanda moto, maana yake Mungu amesikia maombi yako, unataka kuponyeshwa.
When the temptation comes, when you see it getting harder, know that God has heard your prayer. Now you are about to be saved.
Mungu akawaambia msiogope, kwa sababu wale mnaowaona hamutawaonaga tena.
And God told them, fear not, for the enemies you see, you shall no longer see.
Amen. Amen.
Wakati jaribu inakuwa mingi, maana yake linataka kupotea na hautalionaga tena.
When there's so many trials, know that it's about to disappear, and you shall never see it again.
Ndio maana lisikuvunje moyo.
That's why let it not discourage you.
Mungu akamwambia Musa, nyorosha fimbo.
God told Moses, now raise your cane.
Njia ikatokea, wakaenda, wakakimbia, wakavuka.
And the way appeared, and they crossed, and they ran. They crossed the Red Sea.
Mungu akamwambia Musa, ngoja kwanza baende.
And God told Moses, wait for them to go.
Akaambia Wamisri, muwafate,
And he told them, Egyptians, follow them.
muwafate.
Follow them.
Wote wakawafuata.
And they all followed.
Wakati wanaenda, kuna bakia demetre wavuke, na nyuma yao wamevuka demetre.
When they were going, 2 meters about to cross. And behind them, they've crossed 3 meters, 2 meters.
Mungu akamwambia Musa, nilisema nini?
God told Moses, what did I say?
Wale wanaowaona hawatawaonaga tena.
Those they see, they shall never see them again.
Geuka.
Now turn.
Alipogeuka
When he turned,
Hallelujah.
akanyosha fimbo.
he rose his cane again.
Aliponyosha fimbo, maji kawafunika.
When he rose his cane, and the water covered them.
Amen.
Akamwambia Musa, waambie baangalie nyuma.
He told Moses, tell them to turn around.
Kuangalia nyuma habakubaonaga tena, kusudi neno la Mungu litimilike.
When they turned around, they no longer saw their enemies. For the word of God to be accomplished.
Mpendwa, kama jaribu linakutokea, jua kwamba ushindi yako imeonekana.
Beloved, if the temptation comes, know that your victory has just arrived.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Soma rafiki yangu, tumalize, tunamalize.
Read, beloved, so we can finish.
Naona sasa zinanikimbia.
See our time has gone.
15 anasema, na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema, hii ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo.
Soli anza kusoma hapa kukusikia mzuri. Nataka urudilie tena juu
I want you to repeat that.
15 nasema,
nilisikia jinsi hapa kukusikia mzuri jinsi unaanza kusoma pale.
I believe they did not hear you well when you started.
Soma tena kwa ile 15 mpendwa.
Start from 15 again, please.
na Roho Mtakatifu naye amshuhudia,
Anamshuhudia.
He testifies.
kwa maana
Roho Mtakatifu njoo anafanya nini?
The Holy Ghost is one who does what?
amshuhudia
Who testifies of him that
Anamshuhudia ya kwamba
baada ya kusema, hii ni agano nitakaoagana nao baada ya siku zile, anena Bwana.
Bwana njoo anasema, hii ndio agano nitakapoagana na wao,
the Lord speaks. This is the covenant that I will make with them.
na Roho njo anaishuhudia.
And the Holy Spirit is the witness.
Aseme nini mwalimu?
The what?
Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo.
Andika.
Amen.
Amen. Nitaweka sheria zangu katika mioyo yao,
I will put my laws in their heart.
na tena ndachukua biki yangu niandike kwenye roho zao, ndani Yao wasije wakasahau
And then I will take my pen. I will write in their mind, Inside them. So they shall never forget
Amen.
agano
the covenant
ambalo Mungu amekupa, ameliwekea sheria, na tena lazima aandike,
that the Lord has given you. He has given it a law. And then has to write.
usije ukasahau, ukajitoshe kwenye agano.
So you should never forget. So you take yourself out of the covenant.
Kwa Yesu Kristo hana lazima ya mtu kupotea.
Jesus Christ, he does not want anybody to perish.
Biblia yangu inasema aseme yeye siye Mungu wa wafu,
My Bible says he's not the God of the dead.
ni Mungu wa watu walio hai.
He is the God of the living.
Kama unakufa na dhambi, mbingu ni kilio kikubwa, kwa sababu hautaonekana tena.
If you die with sin, in heaven they're mourning, they're crying. Much sorrow because your soul shall never be seen again.
Ndio maana anasema hii agano ndaiwekea sheria, na hii sheria ndaiandika na bike ya mbingu, na mshuhuda wa hii agano ni Roho Mtakatifu,
That's why he says this covenant, I put laws in place for it. And this law, I will write it with heavenly pen. And the witness to this, it is the Holy Spirit.
ya kwamba wewe ndani yako, ndani yangu, tuko na agano lenye linashuhudiwa na Roho Mtakatifu, penye liko sinywe na mkono wa Mungu aliye hai.
The inside of you, inside of me, we have the covenant that is testified by the Holy Spirit. And it is signed by the hand of the living God.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand me.
Unanifuata?
Do you follow me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus Christ.
Usitoke katikati ya agano.
Do not get out of the covenant.
Usipatie roho yako nafasi ya kukutoa agano.
Do not give your soul the time to take you out of the covenant.
Ukitoka mwagano utakufa.
If you get out of the covenant, you shall die.
Ukitoka mwagano unakufa.
If you leave the covenant, you will die.
Hatuna muda.
We don't have the time.
Kika nakwambia mtu mmoja alitoka mwagano.
But I will tell you one person who got out of the covenant.
Akaona watoto ya Mungu wanaishi ndani ya agano.
So the children of God live in a covenant.
Naye akaingia
And he got in.
na akaikala mzuri.
And he got in there and sat well.
Akaona agano linamfurahisha.
He said the covenant looks good.
Akawaza moyoni, naenda kuuzisha kiwanja yangu na mimi nilete kwa miguu ya watumishi wa Mungu.
And he thought in him, I'm going to sell my place so I can bring to the men of God because they live very good.
Juu wanaishi vizuri kweli, napenda maisha haya kweli, na mimi naenda uzisha.
I love this life. I'm going to sell.
Hakuna mtu alisema myeye,
Nobody said to him.
akajiingiza muagano,
He put himself in the covenant and he put there a promise and he made it with God.
akaweka nadhiri, akaiweka na Mungu, naenda uzisha, nilete mali yote kwa miguu ya matu ya watumishi wa Mungu.
I'm going to sell to bring everything to the man of God.
Akaondoka na bibi yake, bakauzisha kiwanja.
And he left and his wife, and they sold their land.
Na wazi hivi niko nasema ulishamjua hata msema.
I believe as I speak, you know who it is.
Balipoona pesa nyingi,
When they saw there's a lot of money,
shetani akabanyang'anya, akatosha, akataka batoshe mwagano, bakasahau neno walilomwambia Mungu mumioyo yao.
the devil stole from them. He wanted to take them out of the covenant. They forgot the word that they spoke to God inside their heart.
Petro hakukuwa, Yohana hakukuwa,
Peter was not there. And John was not there.
Marko hakukuwa,
Mark was not there.
balikuwa bo peke, bibi na bwana,
They were alone, husband and wife.
bakapatana.
And they agreed.
Shetani akawaambia, hizi zote ni za mingi,
And the devil told them, all this money, this is too much.
hizi zote ni za mingi, wale watumishi watazikula bo peke, hawatawapatia.
All this money. Oh, this is too much. This man of God will spend all this money by themselves.
Na anajua habazikulage bo peke, me adui akawaonyesha kama batazikula bo peke hawatakupatia.
I know they spend by themselves. The enemy was showing them they're going to take the money by themselves.
Jikatie yako sehemu tabakia nayo.
And take your half, you can stay with it.
Akasahau agano, akakata,
He forgot the covenant. And he took some.
akaficha. Njo vile Biblia yangu inasema, akaficha sehemu,
He hid. That's what my Bible says. He hid some of it.
akaleta ingine.
And he brought the other half.
Angali anatokea, Roho wa Mungu akamwambia Petro, amevunja agano,
As he appeared, the Spirit of God told Peter, oh, he has broken the promise.
amemuiba Mungu.
He has stolen from him.
Kafikisha kwa miguu.
He brought it to Peter.
Habajaombea ile sadaka.
And they haven't even prayed for the offering.
Petro akamuuliza, zote hizi?
Peter asked him, "This is everything?"
Ndiyo papa.
He said, "Yes, Papa."
Mtumishi wa Mungu, zote hizi?
Man of God, is this everything?
Haki ya Mungu.
I swear to you.
Nakuuliza, uko unanielewa?
I'm asking you, maybe you don't understand what I'm saying.
Niko nakuuliza, Hizi njo uliuzisha kiwanja zote hizi?
Is this everything you sold your land for?
Mbele za Mungu njo zote hizi.
In front of God, I swear this is everything.
Unajua kama hukunidanganya mimi.
You know you're not lying to me.
Ilikuwaje uweke agano la Mungu mroho yako nilikuwa?
What happened to you? For you to make a vow of God in your heart, was I It was just you and God.
Silikuwa wewe na Mungu? Aye, unamdanganya Roho wa Mungu.
How do you lie to the Holy Spirit?
Petro angali anasema,
As Peter was still speaking,
mtoto wa Mungu alishakata roho zamani.
He already died. The man of God.
Juu ametoka mwa agano.
Because he left the covenant.
Ukitoka mwa agano unakufa ovyo.
When you leave the covenant, you die easily.
Unakufa bila sababu.
You just die easily.
Unakufa bila kugonjwa.
You die randomly with no cause.
Juu umetoka kwenye ulinzi.
Because you have left the guardian.
Ulinzi wetu sisi Wakristo ni agano tuliofanya na Kristo aliye hai.
Our covering as Christians, it is the covenant that we made with Jesus Christ.
Hiyo ndio ulinzi unaotulinda. Ndio maana nilikwambia anatuombea usiku, anatuombea mchana, maombi ya kuugua.
This is what protects us. That's why I told you he prays for us at night and day. Intercessor.
Anatulinda zote.
He protects all of us.
Ukatoka nje ya maombi utakufa.
When you leave out of that prayer, you die.
Umpendwa akatoka.
This beloved left.
Bangali banamwexplique, alishakata na roho.
As they're still explaining to him, he died.
Bibi naye alishapiga kanguo kamzuri juu franga zimeingia.
And the wife put on really good clothes because now she got money.
Unajua franga ikaingia Jinsi furaha inaingia kama mroho ya mama.
You know how happy the mothers get when the money comes in.
Ishapiga kanguo kazuri sasa anaenda mbele ya mtumishi sasa.
Now she went in front of the man of God with the nice looking clothes.
Hana habari.
And she has no idea.
Petro anamuuliza mama,
And Peter asked her, "Woman,
zile franga njo zote mliuzisha shamba?
that money, is it everything you sold your land for?"
Ndio mtumishi wa Mungu, ndio kweli.
Yes, man of God, yes.
Ndio kweli.
Truly. Truly.
Mlipatana.
You agreed.
Haone miguu inatoka kumzika bwana yako.
Don't you see the feet that just buried your husband?
Angali kumigulu, mama naye roho inamtoka.
As they're still explaining to her, She passed away.
Usifanye mapatano ya kutoka mwagano la Mungu.
Do not agree to leave the covenant of God.
Usikubali mtu kukudanganya.
Let nobody deceive you to leave the covenant of God.
Uache agano la Mungu. Utembee hauko tena na Mungu.
To walk without God.
Utakufia kwenye ungekufia.
You will die where you were not supposed to die.
Juu ya nini?
Why?
Amelifanya, ameliwekea sheria na amesinyi kuwa ndani yako siku zako za maisha yako yote.
He has made He put a law there and he signed it. Be in you for all eternity.
Soma pale kengine tumalizie hapa.
Read the last one so we can finish here and go.
Tubiache. Naona sasa inaendelea pole pole.
17 ndio nasema hivi.
Aha.
Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Amen.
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 Unasikia faida ya agano?
You see the benefit of the covenant.
Ile ndio nilitaka na ningetaka nimalizie na pale.
Now I can finish here.
Nilitaka nikuonyeshe faida ya kufanya agano na Mungu.
I just wanted to show you the benefit of having the covenant with God.
Kama umefanya agano na Mungu, dhambi zako zote alishakasamehe, hazitakumbukwa tena.
If you have made a covenant with God, your sins, all he has forgiven, will never be remembered again.
Zote ni kuzisafisha, zote anazisahau, anatembea na wewe upya, unakuwa mpya, unaishi katika upya, unadumu katika upya, kwa sababu unawekewa umilele.
He's cleaned everything. He forgets everything. He walks with you newly. You are new. You live a new life. You rest in a new life. Because you've been given eternity.
Siku utatoka mumwili, Biblia inasema hautakufa, lakini utalala.
When you leave the flesh, Bible says you shall not die, but you will merely sleep.
Baada ya kulala utafufuka.
After the sleep, you will resurrect.
Baada ya kufufuka watakulaki hewani na Yesu anakukaribisha.
After rising again, you will meet him in the skies, and he will welcome you.
Anakukaribisha katika maisha ya umilele.
He will welcome you to the life of eternity.
Ile yenye nilikwambia siku ya Mungu balituombeaka na hatujafanya erreur.
The one I told you they prayed for us before we did.
Maisha ya umilele ingali inakuchunga na dhambi zako hazitakumbukwa, zitasamehewa.
The life of eternity is still waiting for you. And all your sins shall no longer be remembered. It will all be forgiven.
Ya muhimu zisirudilie tena.
What is important is for you to not go back to them.
Ukizirudilia,
If you repeat those sins,
unakuwa ule mtu mwenye sikutaja jina,
you'll be like the person I did not say their name.
Na sikupenda nimtaje jina mtu wa watu, lakini nilitaka nikuonyeshe matendo yake ilimtosha katika agano la Mungu,
And I did not want to say their name. But I wanted to show you their actions took them out of the covenant of God.
Ikasababisha anakufa
And it would make them die
na hajafika kwa wakati.
Before their time.
Juu ya nini?
Why?
Alijitosha mu agano.
They took themselves out of the covenant.
Tumishi ya Mungu, watoto wa Mungu, tushike agano la Mungu.
Men of God, children of God, let's hold on to the covenant of God.
Soma kale kadiseti tukafungia hako, tufungie na Biblia. Ngoja nifunge masabi nitasoma tena.
Now read that last one, so we can close the Bible.
Mara hiyo nimefunga sasa.
This time I've closed it. I've closed the book. I've closed the Bible.
17 Tukamalizia hako tu mtu wetu.
Finish that last one.
Tuombe.
Nimemaliza 17, tunaenda 18.
Na 18 tukatie.
Ndiyo,
Mwalimu anasema na 18 tukaongeze.
Let's put the 18th, The 18th verse.
Okay, karibu.
18 ndio nasema, basi ondoleo la hayo ikiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi.
Unasikia?
You hear this?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimsikia mwalimu?
Did you hear the reader?
Nataka umsikie juu sitakaingia amo sana juu muda nakatala.
I want you to hear the reader because I won't explain this too much.
Aseme nini mwalimu?
Inasema hivi, basi ondoleo la hayo ikiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Amen.
Ondoleo la hayo zambi likiwepo,
Now, if there is remission for this sin,
hapana toleo tena.
There's no more offering for sin.
Yeah.
Amen.
Nikitaka ninafunga na Biblia.
Now I can close.
Ondoleo la hayo
The remission of this of this sin, if it is there, it removes of sin.
dhambi likiwepo, linaondoa, hakuna kukumbukwa tena.
Can no longer be remembered.
Anatoa limoja pale msalabani, njo kwenye waliitoaka mpaka leo na kesho na mwaka kesho na umilele.
It was given only once on the cross. That's where it was offered to today and tomorrow and next year And eternity.
Ondoleo ni moja ambaye ni Kristo aliyekufa akafufuka akatupa uzima tena uzima wa milele.
The remission of sin is only one, which is Christ who died and rose again and gave us life and eternal life.
Bwana Yesu akubariki.
May Jesus Christ bless you.
Simama mpendwa,
Stand up so we can pray.
Simama wakuombeye Mungu.
Stand up so we can pray.
Mungu afunge agano mpya.
For God to make a new covenant.
Tangia leo mwambie Mungu, nataka kufunga agano mpya pamoja na wewe, nitembee na agano lako, niishi ndani ya agano, nikule ndani ya agano, nilale ndani ya agano, nitembee ndani ya agano, ili agano la Kristo lipate kutunza maisha yangu.
From today, ask God, I want to make a new covenant with you so I can walk with your covenant. I can live in the covenant, eat in the covenant, to dress in the covenant, to walk in the covenant, so the covenant of Christ can guard my life.
Karibu pastor.
Welcome, Pastor.
Karibu bwana, nilishasema mingi,
Welcome. I've spoken a lot.
Nilishasema mingi.
I've spoken a lot.
Ya Yesu we.
Mon Dieu m'aime, il m'aime comme il a aimé Jésus-Christ. Mon Dieu m'aime, il m'aime comme il a aimé Jésus-Christ. Même amour, même esprit, même paix, moi et Jésus. Même amour, même esprit, même paix, moi et Jésus. Tunaenda kuomba Mungu.
We're going to pray to God who loved us
Alitupenda kama jinsi alivyompenda Kristo, Akatupa roho ule ule aliyekuwa ndani ya Kristo Yesu, ili mimi na Kristo tuwe wana wa Baba moja.
as he loved Christ. Gave us the same spirit that was in Christ. You and I and Christ can be the children of God.
Ndiyo maana ni haki yako fanya agano na baba yako, maana mwana anarithi kwa baba yake, mwana anarithi kwa baba yake.
That is why it's your right to make a covenant with your father. For a child inherits from the father. A child inherits from the father.
Hatuko tena watumwa katika agano, lakini tu wana wa Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo.
We're no longer slaves covenant, but now we are children of God through the blood of Jesus Christ.
Ndio maana umwambie Baba, kama mwana niko hapa
That's why I ask your father, as a child I am here to make a covenant with you.
ili kufanya agano na wewe. Tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Jesus Christ, oh Jesus Christ.
tuko mbele zako kama wana wako ambao hawakuzaliwa kwa namna ya mwili, bali walizaliwa kwa namna ya Mungu. Kristo alipomwaga damu, kafanya agano na sisi, tukaacha kuwa watumwa na wageni kwa agano lako, tukafanywa kuwa wana. Ndio maana tumekuja. Damu hiyo iliyomwagika msalabani ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya ndugu yangu ambaye yuko hapa. Ndio maana Bwana, andika agano lako upya ndani ya mioyo yetu. Andika Bwana jina lako takatifu kwenye nyuso zetu. Tusisahau kwamba sisi ni wana wako, tusisahau kwamba sisi ni wana wa Mungu na kwamba mbinguni niyo kwetu. Baba, wana wako wako mbele zako, unajua kila mtu mahali hapa. Andika jina lake tena, uandike jina la kila mtu, uandike jina la kila mtu, ufanye agano na wana wako tena upya, maana damu yako haijapungukiwa na nguvu. Damu yako hadi leo inaponya, damu yako hadi leo inaokoa, damu yako hadi leo inasamehe. Damu yako Baba, damu yako Yesu, naialika Bwana ndani ya mkutano, damu ya Yesu Kristo ionekane juu ya wana wako. Ulikumbuke agano lako, ulikumbuke agano, ulikumbuke wana wako, tufanywe tena upya, waanze tena upya na sisi, waanze tena upya, ulifanya agano jipya tena nasi, ili Bwana wa majeshi utakapoita majina ya watakatifu, nami jina langu nikalisikie na ndugu yangu akalisikie jina lake.
Yes.
Maana agano lako ni la milele, agano lako halivunjike, ni la umilele. Bwana Yesu, fanya agano jipya ili kuyafanya maisha mapya katika mwaka huu. Utupe nguvu za kujitenga na mambo mabaya, utupe nguvu za kujitenga na nia mbaya, utupe nguvu za kutembea na kukaa na kudumu katika agano lako. Roho Mtakatifu, wewe ni araboni yetu, watushike mkono, watuongoze katika haki, watuongoze na kutufunza kweli ya Bwana, ili tudumu katika agano. Maana ulisema chunga sana ulicho nacho, ili adui asije akakuchukua taji lako. Baba, saidia kila mmoja wetu atunze agano lako, ili adui asimuibe taji lake. Baba, naamini wewe ni mwaminifu, damu yako inaokoa hadi sasa. Naamini Bwana umekubali tena watoto wako Umetukubali kwa kuwa tu wana wako na wewe ni baba yetu. Tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tunamalizia hapo. Kama kuna mgonjwa katikati yetu,
We finish here. If there is any sick person among us,
kama kuna yule mgonjwa
anybody sick
nahitaji msaada ya maombi,
who needs prayers,
asimame tumuweke mbele za Mungu.
stand up so we can pray for you. If you're there, if you're there,
Kama yupo, tunashukuru Mungu wetu ni mwema.
we're thankful for our God is great.
Sisi sote tu wazima.
We are all healthy.
Mungu wetu apewe sifa.
May our God be glorified.
Karibu kwa kiongozi.
Welcome to the leader.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yalikuwa mengi na yalikuwa mazuri sana,
It was a lot, and it was all good,
lakini yote inatufaa.
and it is all worthy for us.
Amen.
Amen.
Tumejifunza juu ya agano,
We have learned about the covenant, and when you go home,
na ukienda nyumbani angalia tena kwenye TV yako,
revise at your TV,
uangalie kwenye YouTube tena, tuko pale, unaweza kufuata tena mafundisho.
and on your YouTube, we're there. You can follow us in the teaching.
Unaandika ZPC Zion.
You write ZIPC Zion.
Oh, yeah. Mimi nashangaa tuko mingi humo, lakini unaweza kukutana mwezi naisha tuko na
I'm amazed. We're all here. We're a lot of people here, and the whole month, nobody's watching.
Batoto ndio wenyewe wanaona byabo tu,
The children watch their stuff.
lakini ikishafika kwa wakubwa wewe uko unaona tu kwa jina la Yesu unaruka.
The grown-ups see it coming on their feed, and they just keep scrolling.
Lakini juu ya nini?
And why is that?
Unaweza kufuata tena ile mafundisho mara pili mara tatu, inakujenga tena.
You can rewatch those teachings and it will build you.
Sawa eh?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuna matangazo mengi leo, lakini tuko na tangazo moja ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
We don't have a lot of announcements, but we have one announcement. Jesus Christ is Lord. Amen and amen and amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sifa zake hatuwezi kujua kitu tutazisema kujua ni za milele na milele.
His glory we cannot touch or speak of.
Na ndio maana tunamuita yeye ni Bwana.
That's why we say he is the Lord.
Tunashukuru kwa wageni wetu ambao tuliwapokea leo tena.
We're thankful for the